Okay.
Yeah.
Bella, ulivyomsikia Hamisa kwa mara ya kwanza, ulihisi ni msanii wa kike ambaye unaweza ukampa collab kama akitokea kukuomba?
Niliposikia mara ya kwanza nilisikia Madam Euro. Nilijua Hamisa kama mwanamtindo, kama kila mtu anamfahamu. Ilitokea safari kabla kusafiri kwenda Marekani, lakini aliachia ngoma Madam Euro. Mimi nilikuwa naipenda, najua mwenyewe kwamba nilikuwa naipenda sana.
Sana.
Kwa hiyo ilikuwa ngoma ambayo nilikuwa naipenda kutokana na kwanza story ambayo ilikuwa pale ilikuwa ina touch sana. Kwa hiyo sikuwaza mambo ya kuimba naye. Kama ninavyosema, kama ilikuwa safari, mashabiki walivyoona sisi tuko pamoja walipenda tusapotiane. Sisi ni vijana, au sio? Na mimi katika hiyo industry yeye ni mgeni, ana experience, lakini nilijua kwamba kila mtu, muziki ni kwa ajili ya kila mtu, asikudanganye mtu. Muziki sio kwa ajili ya watu fulani hivi kwamba wewe ndio unatakiwa ndio huyu ufanye muziki, hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kufanya muziki. Hiyo kitu hakipo. Ndio maana ukiangalia sasa hivi kuna ma DJ ambao wana hit nchi nyingi sana, ni ma DJ sio wanamuziki. Ma DJ wanaandaa beat, anafoka anafoka, ngoma inakuwa hit. Alikuwa sio mwanamuziki. Inamaanisha kwamba muziki ni kama pori, unaweza kukata kipande chako ukajiweka vitu vyako. Na ukizingatia tena ukiwa na mashabiki, mtu yote ambaye na watu wanamwangalia kila siku, waweza pia kuwafurahisha kwa vitu fulani hivi tofauti tofauti. Kwa hiyo wazo la wimbo ilitokea kama Hamisa alivyosema tulivyokuwa safarini. Hamisa hajawahi kufanya show ya kama kuimba kwenye stage, lakini mimi nilimwambia Hamisa, kwa sababu Hamisa alikuwa yeye ndio alikuwa ana host show ambayo tunaenda kufanya Marekani. Hakuenda kwa ajili ya kuperform, alienda kwa ajili ya host show. Nikamwambia Hamisa, sikiliza, itabidi Madam Euro perform. Alikuwa vipi? Niambia wewe sikiliza, ushaingia, wewe twende tu.